Yes, mambo vipi? Najua uko poa kinoma noma. Yes, huu mzigo kuna mchizi mmoja bana alipiga bei jumba la baba mkwe wake na ni jumba la maana. Paka mkwe anapiga bei sio mchezo mwanangu. Utashangaa kinoma noma humu ndani. Idude linaitwa House Boy. Tutaelewa kwa nini limeitwa House Boy. Najua simwamini kila mtu, lakini kuna baadhi ya watu kweli unatakiwa uamini. Unataka ujue story ilikuwaje? Weka hapo chini mimi nikupe story mwanzo mwisho. Hii ni FLiX, sasa twenzetu. Mzigo unaanzia nyumbani kabisa kwa mzee mmoja anaitwa Chief George. Huyu mzee ana mkwanja kinoma yani, umeona eh? Hapa kaletewa chai na mfanyakazi wake anaitwa Shafelo. Anafurahi kinoma maana huyu mzee anawapenda kinoma wafanyakazi wake. Baada ya muda anakuja mchizi mmoja anaitwa DK. Huyu DK pia naye ni mfanyakazi wa huyu mzee. Yanadili na mambo ya kusafisha mule ndani na kutunza bustani kuwa unyama kabisa, ni mtu wa mazingira. Hapa kamuita aulize vipi, kila kitu kiko sawa? Kiko sawa chief, yani usijali kabisa, everything is good. Haya, na DK anachapa kazi asikwambie mtu, na uko chapaji kazi wake ikabidi chifu siku moja amuite akamwambia, bwana DK, yani kiukweli kati ya vijana wangu nao waamini na nao wapenda wewe hapo. Yani wewe ukiwepo mimi sina shaka hapa nyumbani. Yani wewe tambua kabisa hapa nyumbani wewe ni kama mtoto. Mimi nikitoka wewe ndo nakuangalia unayefuata. Umenisikia? Asante chifu, nashukuru sana. Ujitahidi hivyo hivyo. Unajua ya maisha sio vile unavyojitahidi tu utakuwa ni hapa. Hapana, kuna watu tunakuona. Umeona? Jitahidi sana mwanangu, umenielewa? Haina shida chifu. Umeona bana? Ukiwa sehemu ya watu fanya kazi. Haya, siku hii hapa pale nyumbani kulikuwa kuna ugeni. Ni ugeni wa binti mmoja anaitwa Naomi. Ni binti yake Chief George. Umeona? Ni mtoto wake kabisa yani. Alikuwa masomoni, siku hii hapa ndo anarudi. Kafika pale baba, wakapokeana vizuri, wamemesiana, ilikuwa muda mrefu kinoma. Umeona? Umekuwa mzuri. Unakula nini binti yangu wewe, unakula nini?
Amna, mbona mimi nakula kila kitu.
Haya.
Huyu nani?
Huyu ni kijana wangu anaitwa DK. Anatusaidia kidogo kwenye bustani na kusafisha mule ndani. DK, huyu ni binti yangu anaitwa Naomi. Sawa? Habari yako Naomi?
Sio Naomi, niite madam.
Madam Naomi noma sana. Habari yako Madam Naomi? Hivyo. Haya, chukua mabegi nipelekee ndani. Shafelo anasema milete nikupelekea, kaangaliwa jicho moja mwanangu katulia. Humo ndani wana shida. Madam ndo kafika hapa. Haya, kesho yake asubuhi Madam Naomi njaa ishamtandika. Kafika mpaka jikoni pale kaangalia, kaanza kumvaa DK.
Wewe, mbona humu ndani pachafu hivi? Mimi nikajua tutakuwa umeshasafisha. Mbona pachafu? Mbona wewe mvivu sana eh? Una shida gani?
Kamfokea pale. DK kutumbua tu macho. Madam, nitasafisha tu sasa hivi, tunamaliza kusafisha. Yaani sasa hivi nitaweka mambo sawa.
Fanya haraka bwana, usafishe humu ndani. Mimi na allergy na vumbi, sawa? Hem, leta sahani hapa mimi nikale. Watu wenyewe wavivu tu muda wote.
Madam Naomi kachukua sahani, bakuli, huyo kaondoka zake. Ana mashauzi noma sana. DK akaona hapana, haiwezekani. Akamfuata dada yake wa nguvu sana, mfanyakazi mwenzake Shafelo, akampa stori nzima. Bana mwanangu mimi Naomi ananizingua kinoma, simuelewi kabisa huyu binti. Sijui ananitafuta nini. Muda wote tu ananifokea, mimi sielewi ana shida gani.
Amna, sikiliza wewe DK. Huyu unajua ni mgeni, hajui mambo haya. Mpatie tu muda, inawezekana tu mambo yamemchanganya tu kichwani, atakaa vizuri, mpatie tu muda sawa?
Usijali. Haya bana, pashaanza kunuka humu ndani. Haya, tuendelee. Sasa Madam Naomi huwa na mchumba wake anaitwa Tunde, ndio huyu hapa mshikaji. Mshikaji waga eleweki, ana namishe gani? Ni wametulia hapa, Madam Naomi analaumu kinoma. Yaani nyumba, yani hata ieleweki. Hemuona kila sehemu uchafu uchafu uchafu. Sasa Tunde anamwambia wewe vipi wewe, si wafukuze kwani kuna shida gani?
Nikiwafukuza baba atalaumu, hawezi, baba anawapenda sana.
Acha ujinga wewe, wewe si ndo binti pekee huyu mzee, afu anakusikiliza sana. Wewe unafikiri ataacha kukusikiliza ukimwambia wafukuze? Sasa kama mambo hayaeleweki ufanyeje? Mcheza anamshauri mrembo wake kwamba wafukuze kazi wale wafanyakazi wa mule ndani. Muda kidogo DK huyo hapa kaja kusafisha mule ndani. Ufanye haraka utoke hapa. DK kaanza kusafisha pale. Kaanza kusafisha nini vizuri. Baada ya muda,
Hem tuache bwana, hem toka hapa, toka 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 toka, usitusumbue.
Mchizi huyo kaondoka zake huku roho inamuuma kinoma. Haya, jioni ilipofika Madam Naomi kabidi atumie ushauri wa mpenzi wake Tunde. Kamfuata babake alikuwa ametulia pale. Baba, baba, mimi siwezi kwa kweli. Kamlalamikia kinoma kwamba afukuze kazi wa kina DK.
Baba, mimi siwezi, mimi sitaki kabisa. Yaani mimi hata simuelewi, sijui ana shida gani huyu kaka. Hawezi, kila kitu anachafua kabisa.
Sikiliza mwanangu Naomi, mbona huyu anafanya kazi vizuri sana? Mbona ni kijana ametulia sana? Kwani shida nini?
Yaani hajui kusafisha humu ndani. Kila sehemu kuna vumbi, kuna vumbi, kuna vumbi. Jana ametukuta tumetulia na Tunde kaanza kutusumbua. Yaani sijui ana shida gani, mvivu.
Hapana, sikiliza mwanangu, sawa? Inabidi utulie, umpatie nafasi kidogo. Wewe utaona tu kwamba na yeye pia ni mtu na anafanya
Kazi vizuri sana. Haya, tulia tu, sawa eh? Hey, Madam Naomi baada ya kusikia vile kaondoka pale kamaindi kinoma. Yaani yeye anataka fukuzwe mtu kazi. Wakati huo huo mchizi Dike alikuwa chumbani zake ametulia amelala. Kidogo anasikia hodi na gongo, kwenda kufungua, Chief George huyu hapa. Ikabidi amfuate kuongea naye. Akamwambia, sikiliza mwanangu, humu ndani natambua kuna jambo linaendelea. Mwanangu Naomi najua hakupendi kabisa, si ndio? Baba mimi nashindwa sasa, mimi nifanyaje? Sikiliza, yule ni binti yangu, usisubutu akusumbue, sawa? Humu ndani nishakwambia wewe ni kijana wangu na mimi napenda sana unavyofanya kazi. Usije ukasumbuliwa na huyu binti yangu, sawa? Usiruhusu akupande kichwani, umenielewa? Wewe tulia, fanya kazi zako vizuri, umenielewa kijana wangu? Sawa mzee, basi nashukuru sana. Haya, uwe na mapumziko mema. Basi bwana. Sasa siku moja Madam Naomi katulia kwenye kochi pale, kaanza kuita Shefelo. Shefelo alikuwa ndani anapika zake, hakusikia, akaja amechelewa pale. Ili kufika Madam Naomi akaanza kumtukana, ulikuwa wapi mjinga wewe? Ni muda wote nakuita tu umetulia tu ndani, una akili kabisa Hey, Shafelo akamwambia, sikiliza madam, naomba nisikize kwa makini sana.
yani wewe?
Mimi ni mfanyakazi humu ndani,
lakini nakuomba kabisa madam, mimi sio mtu wa kumuita na kuanza kumtukana humu ndani, sawa? Najua thamani yangu. Mimi sio kama Dike unamuita unamfukuza tu muda wote unaotaka. Haya, niambie shida ni nini? La sivyo mimi nitaripoti kwenye kampuni yetu kwamba unawaharasi wafanyakazi, unashindwa kuwapatia mazingira mazuri ya kufanya kazi. Haya, niambie shida ni nini?
Madam Naomi leo kajichanganya. Alijua Shafelo naye ni kama Dike, anawaonea tu, kumbe kakutana na dada anayejielewa. Noma sana. Madam Naomi kamaindi. Oh, kumbe unajidai eh? Ngoja na nitamwambia baba akufukuze kazi. Ngoja tu. Huyo kaondoka zake. Anaita tu papa, hakuna cha papa hapa. Sasa siku moja Chief George alipatwa na maumivu ya kifua ya ghafla sana. Yaani kifua kilimuuma ghafla kinoma mpaka akapoteza fahamu pale. Madam Naomi ndo alikuwepo pale. Papa, papa, shida nini? Baba, msaada kidogo. Dike huyu hapa. Kamwambia sikiliza, kapiga simu ambulance waje. Kambeba chifu huyo kule hospitali. Mzee huyo hapa kashapata fadhali, kazinduka. Anamwambia binti yake, da jamani, nashukuruni sana wanangu. Yaani wewe na Dike msingekuwa nafikiri ningepoteza maisha.
Dike hata hajafanya kazi, mimi tu ndo nilifanya kazi, usimsifie sana.
Ah, najua kweli, lakini sasa kiukweli kabisa Dike si unaona amenibeba. Wewe ungeweza?
Mimi ningeweza, kwani kuna shida gani?
Mimi na uzito, mimi mzito, wewe usingeweza. Ila Dike kwa kweli amefanya kazi nzuri sana.
Baba nao usimsifie sana, hata hajafanya kazi kubwa, mimi mwenyewe ningeweza.
Yaani Madam Naomi bado anagoma tu, sijui shida yake ni nini. Asa Madam Naomi katulia pale anajirekodi kwenye simu kidogo, akaja mchizi Tunde huyu hapa kamaindi kinoma. Sasa anaulizwa shida nini? Sio mchizi wako huyu? Ah, sio jamaa huyu, sio mchizi wako mtu wa usafi huyu. Anajidai yeye bau site kambeba baba mkwe. Sasa na akili gani hivi? Ana wadhifa gani wa kumshika baba mkwe? Yaani ujamani wa kumfukuza kabisa. Ajidai yeye ndo mambo yote humu ndani. Tamzingua siku moja, mwambie.
Ah, sikiliza bwana baby, sawa? Kambeba tu baba, hata sio kazi kubwa. Mimi ningeweza kumbeba, wewe ungeweza kumbeba, mtu yote angeweza kumbeba. Kwa hiyo usimaindi sana, kawaida tu. Haya, tulia.
Mwambie anazingua, mimi siku moja nitakuja nimzingue. Tunde huyo kaondoka zake. Huku Madam Naomi kazungusha macho, sijui anamaanisha nini. Haya bana. Sasa siku hii hapa mchizi Tunde katoka zake ndani, yuko na wine yake nini, anakuja pale chini. Wakati huo mchizi DK yeye anasafisha zake mule ndani. Kafika pale Mr. Tunde kamwangalia DK, afu kamfuata akamwambia, hivyo jamaa unajifanya humu ndani ni special sana eh? Ah, DK akamwambia, ah, brother Tunde, mambo vipi bro? Unamsalimia nani wewe? Tulia, acha uboya wewe. Sikiliza, hivyo una akili gani unajifanya wewe ndo boss humu ndani, si ndio eh? Ah, DK kusikia vile akajua hapa sasa kumbe ni vita. Akaanza kutukanwa na mchizi, akamwambia acha ujinga wewe. Mimi nikajua tu mtoto wa chifu, kumbe wapi? Hauna akili kabisa wewe. Acha uboya wewe. Utabakia kuwa maskini hivyo hivyo. DK akamwambia sikiliza bro, unanielewa eh? Sasa mimi nimekuvumilia, nimekusikiliza. Ila ukiendelea zaidi ya hapa nitakuzingua vile hujawahi kuzinguliwa. Unanitishia? Unanitishia si ndio? Poa, ngoja nitakuonyesha. Wakati Mr. Tunde anaondoka akamwaga na wine pale. Umeona? DK asafishe. Da, kikutana na watu wa hivi noma sana yani. Haya, wakati wa msosi Madam Naomi yuko na baba yake hapo anapata msosi, anapiga msosi. Umeona eh? Chief George akamwambia binti yake, hivi binti yangu sikiliza, mimi kuna jambo fulani nataka nikwambie.
Jambo gani baba?
Sikiliza mwanangu, unajua mimi nimejua kabisa wewe na DK hazipandi. Yaani hivi kwa nini? Ila nataka nikwambie jambo moja kwamba bwana, kati ya watu ambao hutakiwi kuwafokea na kuwadharau ni DK. Ni jamaa mmoja ambaye ametulia sana, hanaga makuu. Mimi nafikiria kati ya watu ambao ungekuta wameshakufa ni mimi. DK mimi kanisaidia sana, unajua. Ni kijana mmoja mzuri sana. Mimi nikuombe kitu kimoja, muonyeshe utu huyu kijana, afu ndio utakuja kuniambia kwamba ni jamaa mmoja mzuri sana. Umenielewa binti yangu? Madam Naomi aligoma mara ya kwanza, sema mzee wake akaendelea kumshushia pale maneno. Mwisho wa siku ikabidi tu akubali.
Haya basi, haina shida baba,
Nimekuelewa. Wakati huo DK yuko na dada yake Shafelo, wanapeana pale story. DK ana mind kinoma yani. Hivi unasikia sister? Yaani mwanangu, yani humu ndani sijui watu wakoje yani. Nini tena? Si huyu boya mwenye upala upala huyu boya huyu. Nani tena? Si huyu Tunde ambaye hajielewi hata anafanya kazi gani, eti amekuja na nifokea eti mimi nitabakia kuwa maskini. Yaani kidogo ni mkate ngumi yake nani, mimi angeendelea pale ningemnyosha boya yule. Tu mwenyewe na upala upala sijui unaanzia kisogoni mpaka hapa kichwani. Yaani sijui mtu humu yakoje. Bora mimi ningebakia na chief tu. Ah, Shafelo anacheka kinoma. Ewe achana naye tu, dili na mambo yako. Unajua ukiwafuatilia sana watu utaumia kichwa, hawaeleweki. Acha uboya sasa kunifuatilia. Mimi akinifuatilia sana tutazinguana unajua. Ah, tulia bwana. Sasa Chief George huwa ana biashara na makampuni makubwa sana. Umeona? Akamwambia pale binti yake, binti yangu sikiliza nikwambie kitu kimoja. Umeshakuwa mkubwa na sasa hivi kwa sababu umetoka masomoni na hauna kazi, mimi nafikiria ni muda mzuri sasa wa wewe kuanza kufuatilia biashara zangu ili ukae ukijua kwamba biashara zangu zinaendaje, uzifuatilie binti yangu, sawa? Kuna siku naweza nikadondoka hapa nikafa, afu kashindwa namna gani ya kuanzia. Madam Naomi baada ya kusikia lile taarifa akasema, baba, yani mimi nikwambie, mimi sasa hivi kwa kweli bado mimi akili yangu bado haijasettle vizuri. Mimi nataka tu kwanza ni enjoy kwanza maisha, baadaye ndo nitafuatilia hizo biashara. Alafu mimi sizijui. Basi bwana Chief George akasema haya, haina shida, lakini siku moja utakumbuka maneno yangu. Haya bwana, Madam Naomi baada ya kupokea maneno kutoka kwa baba yake, ikabidi aje amsimulie mpenzi wake nani? Tunde. Yani leo baba ameniambia mambo mengi. Ameambia tuwaheshimu watu, hasa wafanyakazi wetu hawa. Ameniambia nianze kufuatilia biashara zake. Sasa mimi naona siko tayari sasa hivi, naona mambo tu yananibana. Tunde kusikia hivyo akamwambia, wewe sikiliza, acha uboya wewe. Wewe unamheshimu vipi mfanyakazi wako wakati unamlipa? Sikiliza, wale wameumbwa kutufanyia sisi kazi, yani wale ni watumwa wetu, sawa? Wale hawatakiwi kuheshimiwa, tumikisha mpaka waseme nini. Hamna bwana Tunde, haiwezi kuwa hivyo, haitakiwi kuwa hivyo, inabidi tuwaheshimu wote. Mimi ndo nakwambia sasa. Haya, na kesho yake Madam Naomi kabidi aende kumuona DK. Wakati anafanya usafi pale akamwambia, bana DK, sikiliza, mimi nimekuja hapa nikuombe msamaha kwa kila kitu ambacho nilikuwa nakufanyia. Najua nimekuwa dada mmoja ambaye sikuheshimu, sikupendi, lakini nimetambua kuishi vizuri na watu ndio msingi mzima. Naomba sana unisamehe. DK hana makuu, blaza wa watu. Kaambia hamna shida madam, yani kuwa na amani kabisa, sawa? Mimi moyo safi, unyama sana. Do, Madam Naomi akamwambia sasa sikiliza, nataka unionyeshe humu ndani pote vizuri, sawa? Hamna shida madam. Afu hivi kwa nini unapenda kuniita madam? Sasa hivi nikwambie kitu, niite Naomi, usiniite tena madam, sawa? Ah, sawa madam. Nimekuambia usiniite madam, niite Naomi. Haya Naomi. Ehe, haya asante. Hamna shida madam. DK muda wote madam tu. Asa siku moja Mr. Tunde katulia pale. Mara DK huyu hapa kabeba nguo. Mchizi naye Tunde akamwambia DK, wasikiliza wewe jamaa, kwenye buti ya gari langu kuna nguo chafu, kachukue ukazifue, sawa? DK akamwambia sikiliza, mimi kazi yangu sio kufua nguo. Oya, nimesema nenda kazichukue, mjinga nini? Utaki kuzifua ili weje? Wewe si mfanyakazi humu ndani. Kusikia vile DK akamwambia sikiliza bro, nimekusikiliza tangia muda mrefu sana, afu sasa hivi naona unanitukana. Ukiendelea tena sintazidi kukuvumilia. Kusikia hivyo Tunde akasema unanibishia Kamchapa bonge moja ya kofi mwanangu. Kidogo Naomi naye anakuja pale. DK kamwangalia, akabidi aondoke moja kwa moja kwa Chief George. Kaambia Chief George, mimi naomba niache kazi. Nafikiri sasa nimefanya kazi muda mrefu hapa na kwa kweli nimeamua niache kazi. Chief George anashangaa hizi habari zimeanzia wapi? Kwani nataka uondoke ghafla ghafla mtoto wangu? Shida ni nini? Hapana Chief George, mimi nimekaa hapa nimefikiria kwa kweli nahitaji na mimi kufanya mambo yangu. Naomba tu niruhusu niweze kwenda kufanya mambo yangu mengine kwenye maisha yangu. Na mimi nikajitegemee. Da, Chief George ile swala likamuuma sana. Sema no way out mwanangu, unafikiri atafanyaje? Atamzibia riziki? Haiwezekani. Basi haina shida mwanangu, kwa sababu umeamua, mimi ni nani nikukatalie? Haina shida, mimi nakutakia kila lililo jema. Hivi karibuni ndani ya siku mbili nitakupa mshahara wako wote unaonidai na madeni yako yote ambayo unanidai, sawa? Basi bwana, mchizi akaondoka. Basi bwana, kesho yake pia Shafelo mwanangu ikabidi aje pale kwa chief. Anamwambia chief, kwa kweli naomba tunisamee, mimi nimekaa hapa muda mrefu sana na wewe, lakini kwa kitendo ambacho kilitokea jana imesababisha nione sehemu hii sio sehemu sahihi kabisa tena ya kuendelea mimi kukaa. Mimi mwenyewe naweza nikachapwa kibao muda wote. Kwa mimi siko tayari kabisa kuendelea. Najua hii taarifa itakuwa ni ngumu kwako kuipokea kwa sababu imekuwa ya ghafla, lakini naomba tunielewe mzee wangu, na tunashukuru kabisa kwa unatupenda kama watoto wako licha tu kuwa tunakufanyia kazi. Mzee anatikisa kichwa kabisa. Alishapata taarifa nini kilitokea mpaka kilichomfanya DK aondoke mule ndani. Mzee inamuuma kinoma yani. Sasa mzee unafikiri atafanyaje? Ikabidi tu amruhusu binti wa watu. Basi haina shida Shafelo, sawa eh? Wanakumbatiana pale, machozi yanatiririka pale. Noma mwanangu. DK baada ya kutoka kwa Chief George ikabidi aje afungue duka la nguo pale la mtaani. Si unajua eh? Karibuni dukani jamani.
Hii ni Manunu Boke Boutique. Ndio hii hapa mwanangu. Blaza njoo njoo njoo. Hii hapa nguo inakutosha kabisa. Si unacheki suruali hii unyama. Mimi nakwambia kabisa imekutosha, si unacheki. Mchizi anamjaribisha pale. Na hii hapa unaona hii blaza? Msikiliza. Eti dada hapo vipi? Simemfaa. Mimi nimekwambia bro, hii fresh mimi nakwambia kabisa. Mimi ndo nauza vitu OG. Haya, shilingi ngapi? 15,000 tu. Ah, 15,000 sina bwana. Mimi nitakupa 10 10 zote. Ah bro, ongeza basi 12,000. Mimi sina 10 10 fresh, funga hapo fast. Ah, haina shida bro. Ngoja nikufungie. Kamfungia pale, kampatia mchizi kaondoka. Haya, siku hii hapa Chief George kapokea ugeni. Amekuja na taarifa kwamba benki inawadai. Ni kweli Chief George alikopa pesa nyingi kinoma ili kuendesha biashara zake. Sasa benki inadai. Sasa sekretari anasema bwana Chief, hali ni mbaya sana. Benki imekaza. Yani hawataki kuachia. Wanasema kama vipi tuuze hii nyumba ili tuweze kulipa deni lote na kampuni yote tufilisike kabisa. Chief George ukimwambia hivyo ndo akili zinamluka kabisa. Naambia hapana, juu chini, lakini nyumba yangu siwezi nikauza kwa ajili ya watoto wangu, nauzaje? Sema hamna namna, benki na wadai. Du, noma sana. Haya, taarifa ikamfikia Naomi. Naomi naye akamfikishia Tunde. Tunde yuko hapa anapiga zake tu simu ana enjoy. Tunde, mmesikia baba anataka kuuziwa nyumba yake, tutakosa nyumba. Ah, sikiliza mama, mbona unahangaika sana? Hata hivyo mzee umri umeshaenda.
Hivi unasemaje wewe? Hivi tungekaa wapi? Wewe umuonee hata huruma alivyohangaika mpaka kuvipata hivi vitu.
Ah, sikiliza, umri wake umeshaenda, yani ni muda wangu mimi sasa na wewe kufanya nini? Kushaini. Mwache mzee apumzike.
Hivi kweli wanasema hayo maneno kweli Tunde?
Naomi ikabidi aondoke pale. Tunde ndo kwanza kachukua simu kaeka sikioni kaendelea kuongea na mtu. Noma sana. Haya, Chief George ikabidi amchukue sekretari wake moja kwa moja mpaka benki kwenda kuzungumza mambo yakae vipi. Meneja wa benki anamwambia Chief George mambo yamekaa vibaya. Ni kweli unavyosema kwamba muda wa kuanza kulipa haujafika, lakini mkurugenzi amesema kila kitu lazima kilipwe. Yani hatuwezi kusubiri mpaka muda wa malipo uanze kufika. Chief George anasikitika sana. Sikiliza manager, hakuna hata njia nyingine yoyote ya kufanya. Mimi nitawalipa jamani. Mambo sasa yamekuwa mabaya. Manager anamwambia Chief, nipe muda kadhaa wa siku mbili hivi, afu nitakuja nikupe taarifa nini kimeendelea. Lakini sijui kama mambo yatakubali, maana hali ni tete. Mkurugenzi hataki kuelewa. Du, noma sana. Chief George anaweza kapoteza kabisa nyumba yake. Haya, sasa kwa mchizi DK bana, siku moja amepokea ugeni wa jamaa mmoja ambao amekuwa akionana kwa muda na muda kama mwezi mmoja sasa. Mchizi baada ya kukaa anampa dili la mchongo kabisa Mr. DK. Anamwambia sikiliza bwana DK, sikiliza mwanangu, mimi nikwambie kuna dili, kuna mchongo wa pesa hapa, tukifanya vizuri tunatoboa. Ehe, mchongo gani mwanangu, niambie. Sasa sikiliza, mimi wanafanya kazi za kuleta hizi nguo kutoka China na kuleta hapa, na maduka yangu mengi tu hapa hapa town. Sema sasa hivi wafanyakazi wangu wanazingua, umeona? Hey, wanazingua kabisa. Mimi nikienda kufuata mzigo nikirudi huku nakuta mambo yameharibika. Kwa hiyo nahitaji mtu ambaye ni mwaminifu, mwenye akili na anaweza kufanya kazi vizuri, tufungue duka kubwa sana la nguo. Mimi nimekuona wewe mwanangu, kwa kama vipi tuingie mkataba tufanye kazi. DK kusikia hivyo akamwambia, blaza umechelewa. Yaani usijali kabisa mwanangu mimi nipo, mimi natafuta hela. Mimi natafuta hela mwanangu. Unaulizia mtu mwingine tena? Mimi nipo mwanangu, wewe niambie tu lini tunaanza mchongo. Kaambia sasa blaza sikiliza, kwa sababu umekubali haina noma. Mimi acha niende kwanza hii safari, nikirudi tunaweka mambo kila kitu sawa, kwa sababu ni kesho tu ndo nasafiri. DK akatiki mchongo mwanangu, umeona? Akasema haina shida mzee wangu, wewe tukikaa vizuri fresh kabisa. Wakaagana pale, jamaa kachomoa. Haya, baada ya wiki moja hivi huko nyumbani kwa Chief George, yuko pamoja na sekretari wake pamoja na binti yake Naomi. Mule ndani mambo hayaeleweki mwanangu. Umeona? Sekretari kaja akamwambia mzee, hey, huko hali ni tete, tunadaiwa kabisa. Chief George akasema sasa sikiliza, sasa tufanyaje? Tumeshauza kila kitu, kitu pekee ambacho nimebakiwa nacho ni nyumba yangu. Sasa kweli mimi nikiuza nitaenda kukaa wapi? Nitaenda kukaa wapi? Madam Naomi kusikia vile akamwonea huruma sana baba yake, akamwambia baba, sikiliza, tutatafuta njia kabisa, nitapambana juu na chini nihakikishe kila kitu kinakaa sawa. Hali ni tete, wanaweza kapoteza nyumba kabisa, benki imekomaa. Haya, Madam Naomi sasa kuona hali ni tete, kabidi aanze kutafuta juu chini namna gani ya kumsaidia baba yake. Mchizi Tunde huyo hapa kakuta pale Naomi yuko nahangaika, yuko bize kinoma. Sasa sikiliza mama, vipi afu mbona uko hivi muda wote unafanya kazi mpaka mimi unanisahau? Msikiliza nikwambie kitu kimoja sawa. Mimi nasema hivi, kama vipi tutoroke, tuondoke mimi na wewe sawa? Tuondoke, mambo yashaharibika. Madam Naomi kasikia hivi Tunde una akili wewe? Niondoke mimi nimwache baba kweli? Nakwambia hivi, siwezi kumwacha babangu sawa, afu eti nikimbie mimi siwezi bana, mimi naomba niache. Haya poa basi, endelea kwa sababu si ndio unaona wewe ana faida. Endelea sasa na babako, mimi itabidi tu niondoke niwaache. Haina shida, wewe ondoka bwana. Chief George bana kabidi Tena aende kuonana na meneja wa benki pale. Meneja naye hana la kumwambia. Sikiliza mzee, yani hapa mambo yamekaa vibaya, hapa ni kulipa tu, hakuna namna. Mkurugenzi hataki kuelewa, yani anataka deni lirudi. Kwa hamna namna mzee wangu, kama vipi wewe uza tu ile nyumba, sawa? Chief George anamwambia sikiliza, hamna kweli njia nyingine, ndio kitu pekee nimebakiwa nacho mamangu, nisaidie. Yani mzee, nikushauri kitu moja mzee wangu, mimi nakwambia uza tu ile nyumba, mimi nakwambia kabisa. Chief George katoka pale kichwa chini mwanangu. Chief George alivyoondoka tu, meneja akapokea simu kutoka kwa jamaa Tunde. Kumbe Tunde na meneja wa benki mwanangu wamekula dili, wauze ile nyumba afu jamaa Tunde ndo achukue umiliki wa ile nyumba. Noma sana. Jamaa akampiga simu meneja akamwambia vipi, mambo yanaendaje?
Yani kila kitu kinaenda sawa kabisa. Yani wiki moja au wiki mbili tu hapa nyumba itakuwa ya kwako, sawa?
Safi sana. Nitakutumia kidogo hela ya maji, sawa Na hiyo ni kwa ajili yako tu. Nakwambia tukishachukua nyumba utafurahi mwenyewe, sawa mama?
Haya, nashukuru sana, una moyo mzuri sana.
Haina shida. Haya basi utaniambia, sawa Okay, kakata simu mwanangu, kashushia na waini. Watu kama hawa noma sana. Haya, kweli mwanangu, baada ya wiki moja tu meneja huyo hapa mwanangu kaja kuonana na Chief George pale na binti yake Naomi. Chief George, nasikitika sana nimekuja wakati mbaya. Ningefurahi tungeonana wakati tu tunacheka, lakini leo nimekuja kivingine. Benki imeamua kuichukua tu nyumba na kuipiga mnada. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho kitafanyika na mnatakiwa muondoke ndani ya masaa 24. Du, Madam Naomi kasema hapana bwana, sio lazima kuuza nyumba yetu jamani, tutajitahidi tulipe. Madam, sikiliza nikwambie, tumeshafanya juu chini, tumeshasubiria sana, lakini benki imeamua. Kwa hiyo naombeni tu niwaambie hivyo, na mimi nataka niondoke. Meneja kaondoka mwanangu, mule ndani ni kilio tu. Chief George kabidi amwambie tu binti yake, sikiliza binti yangu Naomi, hapa hakuna namna, tujiandae tu, tupake vitu vyetu tuondoke. Benki imeshaamua, lakini mimi naamini kila kitu kitakaa sawa. Sawa binti yangu, hamna namna. Du mwanangu, noma sana kweli mwanangu. Kesho yake tu asubuhi, meneja huyu hapa wameshapaki nguo zao, kila kitu washeka kwenye magari kule, wanaangalia tu ile nyumba, yani wanaiaga mara ya mwisho.
Yani baba, siamini kabisa kama tunaiacha hii nyumba. Hivi kweli tunaiacha?
Ni kweli mwanangu, hakuna namna, inabidi tu twende. Meneja naye anasisitiza, jamani, najua kweli itakuwa ni ngumu nyewe kuondoka humu ndani, naomba tu muondoke. Basi mwanangu anaondoka, umeona eh? Haya. Madam Naomi bwana ikabidi aende moja kwa moja mpaka kwa mpenzi wake Tunde nyumbani. Kufika pale mchizi kanyosha miguu katulia vizuri. Naomi si ndio huyu hapa kaingia.
Mambo.
Vipi tena? Mbona mpaka hapa shida nini?
Mimi nimekuja na kuwa kupigia simu lakini hata upokei.
Si unajua tena niko bize. Tangia siku nimetoka kwenu mpaka leo niko bize. Vipi? Mnasemaje?
Nimekuja kujulia hali ila pale nyumbani tumefukuzwa.
Mmeshafukuzwa? Kwa sasa hivi mnakaa wapi? Yaani mnakaa sehemu gani?
Tuko tu kwenye nyumba ya zamani. Sasa hivi tu tumepanga.
Oh, safi sana. Okay. Kwa sasa umekuja kufanyaje hapa yani?
Mimi si nimekuja kusalimia.
Sikiliza wewe. Wewe baada ya kuona mambo yameharibika sasa ndio umeamua kunifuata, si ndio? Kwa sababu sasa hivi hakuna kila kitu Zamani ndio ulikuwa unakaa kwenye ile likasi lile, sasa hivi limeuzwa. Kwa sasa hivi hauna dili. Kama vipi wewe ondoka tu mama. Mimi hala tausi. Madam Naomi kusikia hivyo mwanangu ikabidi apige magoti kuomba msamaha. Mchizi kwani anaelewa? Katoa mikono akamwambia sikiliza mama, nikwambie kitu Nenda kwenu. Jamaa kanyanyuka huyo kasepa zake. Noma sana. Madam Naomi jicho hilo linamtoka tu pale kaka kwenye kochi. Haya bwana, walipohamia kina Naomi ndo hii hapa sehemu. Chifu ndo huyo hapa mwanangu. Du, maisha pindua meza babu, yamegeuka juu chini chini juu. Yani ukisikika nyuma geuka, wa mwisho anakuwa wa kwanza ndo hii hapa. Mwanangu anakula msosi pale, msosi ndo hivyo. Madam Naomi yeye ndo anampikia. Hamna namna. Unafikiri atafanyaje? Wamekaa pale chini wanapiga story. Ila sikiliza nikwambie mwanangu, sawa Usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Mimi naamini Mungu atatujalia tu, tutarudi kwenye hali yetu. Sawa mwanangu. Kesho yake asubuhi Madam Naomi kabidi ajiandae, kachukua bahasha yake ya kaki na viatu vyake, huyo mtaani kwenda kutafuta kazi. Alikuwa na goma, lakini sasa hivi maisha yamemnyoosha, inabidi tu mwanangu aingie mtaani kutafuta kazi. Kazunguka huku na huku, kafika kwa bosi, wakina bosi wanamkatalia tu. Anambia, sikiliza bwana, sisi hapa hatuhitaji mtu Kwa hiyo mpaka labda muda mwingine, acha CV zako hapa, tutakutafuta tukihitaji mtu. Madam Naomi anaondoka pale, mara kupanda bajaji. Alishazoea kupanda magari, sema leo mwanangu ni kupanda bajaji. Utafanyaje sasa unafikiria? Mwisho wa siku akifika pale nyumbani kwao ni kuchukua laptop na kuchukua gazeti. Tuma maombi kwenye kampuni hata zimuhusu, yani noma sana. Kesho yake muda wa kutafuta kazi mwanangu umefika. Unaona, anapita mpaka sehemu imeandikwa usikojoe hapa, anapita tu, kwani nini? Akafika mpaka kwenye mgawa mmoja hivi akaacha CV. We ukiwa una kazi ni noma sana, hadi mgawani akaacha pale CV, noma sana. Dada watu alihangaika kinoma. Umeona bwana, hamna namna, hela lazima itafutwe. Madam Naomi hadi kwa wakala mwanangu anaacha CV. Ambe sikiliza, ukihitaji dada wa kusaidia nipigie, mimi nipo sawa, CV yangu hii hapa. Afu huyo anaondoka zake. Du. Haya, sawa. Sasa baada ya miezi kadhaa kupita hivi, siku moja Naomi katoka kutafuta zake kazi nini, kashangaa mbele yake gari imepaki kali kinoma. Kushuka hivi mchizi DK huyo hapa mwanangu. Jamaa ameng'aa kinoma yani. Umeona? Ukisikia maisha kupinduka ndo hapa. DK, vipi madam? Mambo poa? Yes, mbona umependeza hivi? Ambia kawaida madam. Vipi unaenda wapi madam Naomi? Sikiliza sasa nikwambie, hapa sio pa kuongelea. Naomba upande kwenye gari tuondoke. Nashukuru. Jamaa kaingia kwenye gari kachomoa ndinga. Ushaambiwa usidharau mtu. Tutakupita na magari yetu sisi siku moja, upigwe mvua mpaka akili zikukae. Haya, uendelea. Wakati huo kwa mchizi Tunde mambo hayaeleweki bwana. Zimepita wiki nyingi kinoma, bado hajapewa nyumba yake. Kawapigia simu benki bwana. Kaambia sasa nyie mnachelewa nini? Mbona jina langu mie mjaliweka kwenye hizo karatasi hamjaliweka? Mnasubiria nini? Mnataka mchukue hiyo nyumba? Benki wanamwambia bwana mtulia, wewe tupe tu muda, kila kitu kitakaa sawa. Tunde hataki kuelewa, anaambia acheni zenu bwana. Mimi nashindwa hata kukaa vizuri kisa mmekaa tu na hiyo nyumba. Nataka mwichukue nyie, si ndio? Mambo yamegeuka sasa. Kweli bana, kumbe kufokea kunasaidia. Kidogo mwanasheria wa benki kampigia simu Tunde. Halo, habari? Salama, wewe ni nani? Mimi ni mwanasheria kutoka benki, nimekupigia simu nikwambie kwamba kila kitu sasa tumekiweka safi na tunakuomba kesho uje pale nyumbani ili tufanye makabidhiano. Tunde kusikia hivyo akili zinamruka. Kweli afadhali yani mimi nilijua tu mambo yakae vizuri sana. Safi sana madam. Yani nakushukuru sana. Kesho saa ngapi nije? Tutakwambia muda gani uje. Sikiliza, mimi nitakupigia simu sawa? Nitakupigia simu muda wowote niambie. Afadhali kabisa. Da, haya tunakushukuru. Basi haina shida. Wakakata simu. Tunde kaenjoy kinoma, kaichapa na wine yote habari. Sema kesho nyumba inakuwa ya kwangu. Haya. Kweli bana, kesho yake Mr. Tunde kafika na meneja na mwanasheria kwenye lile jumba. Jamaa anaangalia anageuka na furahi kinoma. Umeona bwana? Haya, muda si mrefu mwanangu. Chifu huyo hapa yuko na binti yake Naomi, yuko na DK. Wanakuja kwenye slow motion kabisa, yani ujue kwamba kuna hatari itakuja kutokea. Wamefika paka pale, wakaanza sasa. Hivi Tunde, kwa unafikiria kwamba unaweza ukachukua tu kwamba hii nyumba hivi hivi, si ndio? Mimi nataka nikwambie kwamba hii nyumba mimi sikuweka kama dhamana kwenye mkopo wa benki. Tulitaka tu tukuchezee tukuone akili zako zikoje. Kumbe mjinga Yani ulifikiria mkikumbatia tu binti yangu unaweza kwa hiyo kamlagai, si ndio? Manager, nakushukuru, mwanasheria nakushukuru. Haya binti yangu, unaona hii ndio ng'ombe ulikuwa unataka ufunge nayo ndoa. Ingekudhulumu mpaka akili zikukae sawa.
Yaani Tunde, mimi siamini. Kweli wewe unamdhulumu baba mkwe wako.
Amna, sikiliza Naomi, sio hivyo unavyofikiria. Ngoja nikwambie, mimi nakupenda.
Unanipenda? Unanipenda hivi?
Mimi nakupenda haki ya nani? Ase, Tunde, naomba utoke humu ndani. Usije kumsogelea binti yangu, usije kafika kabisa kwenye hii nyumba, sawa? DK kaingilia. Ambia mzee, kama hamtajali naombeni mnipe nafasi ya mimi kumtoa huyu mtu nje. Ingekuwa mwanangu endo DK ungefanyaje? Tuandikie hapo chini kwenye comment, afu mzigo huu umeisha. Umeona? Mzigo unaitwa House Boy mwanangu, simdharau mtu yoyote, huwezi kujua lini atakusaidia na wakati gani. Sasa mzigo umeshafika mwisho, wewe tuandikie hapo chini kwenye comment nini kimekufunza, nini kimekufurahisha, na tukutane tena wakati mwingine. Chao.